Mdogo na mimi wakati wa baridi nateseka kama vijana wengine. Pia na mimi ninapenda kama vijana wengine. Tena na mimi ni handsome kama vijana wengine.
Ehe, ujana ni changamoto.
Aye,
Ujana maji ya moto.
Vijana wako hoti hoti wanataka kuoa, mabinti wako hoti hoti wanataka kuolewa. Ushauri wangu na kushauri ndugu yangu, usifanye haraka, maana moto wa ndoa ndugu yangu ni bora usiowe. Ukipata shida kwenye ndoa ndugu yangu,
Utapata pa kukimbilia,
maana sasa hata wachungaji ndoa zao ni shida, hawana mtu wa kumwambia,
wanalilia moyoni.
Ukitumia nguvu zako
mumeo hutamuweza,
ukitumia akili zako
mkeo hutamuweza,
utamchunguza paka lini? Utamfuatafuata
mpaka lini?
We bwana,
Utamchunguza mpaka lini? Utamfuatafuata mpaka lini?
Utakufa presha bule. We bwana, nasema utaumia bure, utakufa presha bule, nasema utaumia
bure.
Unayemwita
baby anaweza bebwa kama begi.
Mambo yanabadilika, unaweza kumuita shemeji. Shida ya ndoa haibagui masikini na tajiri, wote wanalia ndoa mjini na vijijini. Wengine wanataka kubadili dini wakawe
Waislamu, eti
kwa sababu Waislamu
wana ndoa zaidi ya moja. Hakuna dini inayoruhusu ndoa zaidi ya moja, ila kwa sababu ya tamaa za mwanaume wameruhusu kwa shingo upande.
Hata ukioa wanawake 100 tabu iko pale pale. Jiulize, aliongeza mmoja hajalizika, leo yuko na wanne. Jamani, Mungu
atusaidie.
Mimi sisemi usioe, lakini usifanye haraka. Mimi sisemi usiolewe, lakini usifanye haraka. Kuolewa ni kuweka wazi siri zako za ndani dada. Kuoa ni kuweka wazi siri zako za ndani kaka. Kale katabia kasiri unakokajua mwenyewe, ukishamuleta mwenzako
lazima atakajua tu.
Kumbe ukilala unakoroma, mwenzio lazima ajue tu. Kumbe upigagi pasi nguo, mwenzio lazima ajue tu. Kumbe ni mvivu kuoga, mwenzio lazima ajue tu. Kumbe ukilala unaachia domo wazi, eh? Mwenzio lazima ajue tu. Kumbe upigagi muswaki, mwenzio lazima ajue tu. Mtu mzima bado anajikojolea kitandani lo, mwenzio lazima ajue tu. Wengine wana hekima, huwezi kuwatambua, hata kama wana shida ya ndoa utawakuta wanacheka tu. Hata ukiuliza watakwambia wana raha. Usione tabasamu, wanalilia moyoni. Ukimwona rais anacheka, usizani ndoa yake ni shwari. Ukimwona waziri anacheka, usizani ndoa yake ni shwari. Ukiwaona wabunge wanacheka, usizani ndoa zao ni shwari. Ukimwona spika na viongozi wengine
wanafurahia, usizani ndoa zao ni shwari wewe.
Ndoa ni tabu.
Kuna yule dokta bingwa sana, anatibu watu vizuri,
lakini ndoa yake kashindwa kuitibu. Kuna mganga wa kienyeji mwenye mizimu yenye nguvu sana, mganga na mizimu yake, lakini utakuta anapigwa na mkewe.
Ukimwona mchungaji anacheka ukadhani shwari, hawezi kuambia watu analilia moyoni. Usimwone shehe anacheka ukadhani shwari, hawezi kuambia watu analilia moyoni. Kama ni rahisi, urahisi wako mwisho getini. Ukileta urahisi wako kwa mke wako
utamukosa bure.
Kama ni waziri wa bunge na viongozi
wengine,
ukileta uongozi wako
kwa mke wako utamuumiza bure.
Hata kama ni kamanda wa jeshi, ukamanda wako mwisho getini.
Ukiwa kwa mke wako baba, wewe ni